Kampuni ya IPP Limited imesema itaendeleza utamaduni alioanzisha aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi wa kula chakula cha mchana pamoja na watu wenye ulemavu kuwa utakuwa wa kudumu kila mwaka kuanzia mwaka ujao. Mwandishi wetu James Paul anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Tamko hilo limetolewa na mkurugenzi wa IPP Bwana Abdieli Mengi ambaye ni mtoto wa hayati Mengi katika hafla fupi ya kupokea tuzo maalum kwa Dr. Mengi kwa kutambua mchango wake mkubwa katika kusaidia jamii wa Tanzania bila kujali uwezo wa mtu, rangi au dini, ikiwemo mchango wake wa shilingi milioni 40 mwaka 2011 ambazo zilisaidia kutokomeza ugonjwa wa polio hapa nchini.
Swala la lunch ya walemavu ilikuwa itekelezeke kama desturi ilivyokuwa miaka yote. Unfortunately, mwaka jana tulikuwa tumefanya, I think ilikuwa tarehe 28 Mei, tulikuwa tumetangaza kabisa na likaja swala la corona. Na tukaona mfano kuanzia serikali wenyewe wanasimamisha watu, ilikuwa ni mbio za mwenge zikasitishwa. Kwa ukishaona hizo dalili unajua situation imeshakuwa serious. Kwa hiyo tusingeweza kufanya lolote lile kwa muda huo bila kuhatarisha maisha ya wenzetu. Ndio maana mwaka jana hukusikia, lakini ilikuwepo tayari ilishafanywa kazi. Mwenyezi Mungu akitujalia mwaka huu unaokuja tutaendelea.
Katika hafla hiyo, Bwana Elimringi Ngoi ambaye ni miongoni mwa watu walioathirika na ugonjwa wa polio na kunufaika na bajaji aliyopewa na hayati Dr. Mengi ameiomba IPP kufufua utamaduni huo ambao uliwawezesha kuwa naye karibu zaidi kwa kuongea na kucheza naye muziki kwa furaha.
Mengi hajafa, Mengi ameacha watu na watu ni mwanaye na ndugu yake. Mengi alikuwa anapenda sana kula na walemavu, alipenda sana, na toka ametoka mpaka sasa hivi bado hatujaweza kuona mtu ambapo ametuita kwenye meza ya kucheza naye, kwa sababu kuna wengi walikuwa wanacheza walemavu, mpaka wengine wanainuka wanacheza na vichwa chini.
Mapema katika taarifa iliyosomwa na mjumbe wa bodi ya kurugenzi wa klabu ya Rotary ya Moshi Bwana Arthur Kiwia imesema Oktoba 24 mwaka 2011 hayati Dr. Mengi alikuwa mgeni rasmi katika matembezi ya hisani kusaidia kupambana na ugonjwa huo wa polio, ambapo alichangia shilingi milioni 40 ambazo ziliingizwa kwenye akaunti ya klabu ya Rotary kimataifa ambazo zilisaidia kutokomeza ugonjwa huo.
Mwaka wa 2011 tulifanya matembezi ya kuchangia kutokomeza polio Tanzania na duniani kwa ujumla, na Mzee Mengi alituchangia shilingi milioni 40 za Kitanzania. Hizo tulipeleka kwenye shirika ambalo linashughulika na utokomezaji wa polio duniani. Hilo shirika la polio limetuma certificate yake kwa ajili ya tukio hilo.
Kabidhi tuzo hiyo kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Moshi, kaimu katibu tawala wa wilaya ya Moshi Bwana Nathaniel Msana amemtaja Dr. Mengi kuwa alikuwa mtu wa msaada mkubwa katika jamii na kifo chake kiliacha pengo kubwa kwa jamii na taifa kwa jumla.
Umekuwa mchango mkubwa hasa kwa wenzetu ambao ni walemavu, umetoa msaada mkubwa kwao na hilo ni tendo jema. Familia ya Mzee Mengi, Rotary Club, basi tunaweza kufikisha huduma mbalimbali kwa jamii ambazo zina huo uhitaji.
Baada ya hafla hiyo, mjumbe wa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Rotary ya Moshi Dr. Sadikieli Kimaro amekabidhi viti vinne vya magurudumu kwa watoto wanne walioathirika na ugonjwa wa polio ili ziwasaidie katika maisha yao.
Tunashukuru Rotary kwa kuweza kutukabidhi baiskeli hizi ambazo zinaweza kutusaidia kuweza kuwatoa watoto wetu nje, kuwapeleka mazoezi. Pia tunaomba pale ambapo walipotoa Mungu azidi kuwaongezea.
Kutoka eneo la manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi James Paul wa ITV.